Unaitumiaje DM yako kwenye Instagram, Facebook au Twitter yako? Ni kitu gani huwezi kusahau ambacho kama sio mitandao hii ya kijamii usingekipata? Wakati ukitafuta majibu ya maswali hayo, na kukutanisha na Jennifer Julius Komba wa Songea Ruvuma, ambaye baada ya kuona mume wake anateseka na matibabu baada ya kupata ajali kubwa, akaamua kumwandikia message DM Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye Instagram yake.
Nikamwambia mama, samahani, mimi fulani nimetoka mkoa fulani, nina tatizo, mamangu alipata ajali Songea, naomba unisaidie.
Kilichosababisha Jennifer kumwandikia Rais Samia ni ajali aliyoipata mume wake aitwaye Alfred Pilimini Kiwili akifanya kazi ya udereva wa bajaji Oktoba mwaka 2021 mjini Songea.
Mpaka kufika pale kwenye hiyo tukio, mimi pale tena sikupata tena kumbukumbu ya kufahamu kitu chochote. Mpaka nilipofika Muhimbili, nilipokuwa nimefanyiwa operation ya tumbo, ndo nikawa nimerudisha kumbukumbu za kujua hiki nini na hapa nafanya nini. Yaani hata ile ajali yenyewe mimi sikushuhudia nimegongwa gongwa vipi.
Tulipofika Muhimbili wakampima, wakasema kwamba utumbo wake umejiviriga na alikaa ICU kama wiki 2. Mbona hawezi kunyanyua mguu? Mbona hawezi kunyanyua mkono? Basi lazima kuna kitu bado ni kibovu ndani ya mwili wake. Vipimo kweli wakaja kugundua kwamba shingoni kuna mshipa mmoja umevunjika. Kwa hiyo ilibidi afanye operation. Nilikuwa najisikia vibaya sana na kusema kweli nilikuwa kuna wakati mgumu ambao sikuwahi kupitia katika maisha yangu. Nilipotoka nje nikachukua simu yangu nikawa nimeingia Instagram.
Baada ya kumwandikia Rais Samia message, Jennifer alijibiwa baada ya siku mbili. Message kutoka kwa ukurasa wa Instagram wa Rais Samia ilisema, habari yako, tunaandika kutoka ofisi ya Rais. Pole kwa matatizo. Tunaomba namba zako za simu, wodi ulipo, namba ya askari husika kama unayo, na gharama za matibabu ambazo umezitumia mpaka sasa.
Na pia sikutegemea kama nitaweza kujibiwa. Yaani niliandika tu kulingana na hali ambayo nilikuwa nayo kwa wakati ule. Kweli nilipotuma tu namba yangu muda huo nikaa nimepigiwa simu. Nikapigiwa simu wakajitambulisha, tumetokea ofisi ya rais, upo wodi gani, nikawaelekeza. Baada ya hapo wakaniambia kwamba kesho tutafika kuonana na wewe na mgonjwa.
Baada ya Jennifer kuonana na wasaidizi hao wa rais ambao walitumwa kwake na Rais Samia mwenyewe, alipewa pesa na namba ya simu.
Wakanipatia milioni 3 ambao walisema imetoka kwa mama mwenyewe. Na wakanipatia namba ambayo akasema kama una shida yoyote tuma kwenye hii namba message utajibiwa. Basi nikaa na ile namba, tunawasiliana, kuna chochote nawaelekeza, wanafika. Wakaniuliza unahitaji mama kusaidie nini? Nikamwambia kwa sasa hivi mimi ninachohitaji, nahitaji mama nisaidie gharama, kwa sababu kwa hali nilokuwa nayo sasa hivi hatutaweza kumudu hizi gharama.
Pamoja na haya yote, mpaka sasa bado Jennifer haamini, anaona ni kama ndoto. Kwanza, kumwandikia message Rais Samia na akajibiwa. Pili, sio kuishia kujibiwa peke yake, bali na msaada wa matibabu kwa haraka, kupewa fedha za kujikimu na bajaji juu.
Walipomfanyia upasuaji nikatuma tena message kwenye namba ambayo nimepewa, nikawaelekeza kwamba tupo hospitali amefanyia operation. Akaniuliza gharama nahisi ilikuwa 765,000 na senti. Wakaniambia nipe namba ya kulipia, wakawa wamelipia ile bili pia. Tukawa tumeomba turudi nyumbani Songea kwa sababu huku nyumbani pia tuliacha watoto. Basi nikaamua niwaage kwa ile namba nilopewa, wakasema sawa, tangulia. Na wakati huo siku ambao walifika wakanipatia milioni 1, wakaniambia kwamba mama ameahidi kwamba mtakapotaka kurudi Songea mtupe taarifa ili aweze kuwapatia bajaji ya mpya. Nikashukuru kwa sababu bajaji ndio ilikuwa tegemeo letu. Basi tulivyorudi Songea, nimekuja Songea nadhani tumekaa wiki 2, nikapigiwa simu, nikaomba kuwaelekeza sehemu nakopatikana. Kuna vijana ambao wao wanafahamiana nao, wakaniunganisha nao, nikaenda sehemu wanakouza bajaji na kweli nilipatiwa bajaji ya mpya. Siku ambayo napata ile bajaji sikuamini kiukweli, kwa sababu sikuzani kwamba mama anaweza kunisaidia mimi kwa kiasi ambacho amenisaidia. Yaani Mpaka leo huwaga nikikaa nahisi tu kama ndoto. Bajaji nadhani tutaitumia kwa biashara, kwa sababu bajaji ndio kitu ambacho kitakuwa kinatusaidia kwa wakati huu, ukizingatia vitu vyote ambavyo tulikuwa navyo, na maana mali zetu zote tulikuwa tumeuza baada ya mama kupata tatizo. Kwa hiyo hii bajaji itatusaidia kuendesha maisha yetu. Niliona kwamba rais ndio mtu ambaye anaweza kunisaidia, japo asilimia watu wengi wana mawazo tofauti. Na hata pale hospitali, maana baada wale watu wake kufika, taarifa zilisambaa pale. Kuna watu ambao sasa wakaa kama wananiogopa mimi. Yaani walihisi kama mimi natoa taarifa wakati mimi sikutuma kwa nia mbaya, nilituma kwa ajili ya mume wangu. Yaani walikuwa na hofu kwamba huyu anatoa taarifa fulani huku anapeleka kule, kitu ambacho sio sahihi. Mimi niliwaelekeza kwamba mimi nimetuma hii message kwa ajili ya mume wangu aweze kusaidiwa, sio nimetuma message kwa ajili sijui ya matatizo labda ya hapo hospitalini. Hapana.
Ukarimu huu aliyoufanya Rais Samia umepokewa kwa furaha kubwa sana na familia ya Alfred, ambayo walipoona kamera ya Ayo TV Songea walisisitiza kupewa nafasi ya kusema, kuongea, kumshukuru Rais Samia kwa upendo wake na kushuhudia Watanzania wengine.
Tulifurahi, lakini pia tulishukuru kwa msaada wake ambao ameutoa. Tunamwombea Mungu aweze kumsaidia, lakini pia tunamuomba Mungu aendelee kumpatia afya njema na maisha marefu, aweze kuwasaidia na watu wengine ambao watapata matatizo.
Pia tunamuombea kwa Mungu, Mungu amzidishie sana alipotoa, aendelee na moyo ule ule.
Ingawa tunafahamu kwamba rais ni kiongozi wetu, lakini huwa kumpata hata kwenye mawasiliano si jambo rahisi sana. Hata hivi kwanza nilishangaa sana kwamba nimpataje? Kwa hiyo mimi kikubwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais sana, sio kidogo. Na kitu ambacho naweza nikampa mimi Mheshimiwa Rais ni maombi, ni kumwombea tu.
Yaani naweza nikaa na maneno mengi, lakini yote naona yasitoshe kwa hichi ambacho ametufanyia. Ila ninachopenda kumwambia, namshukuru sana. Mimi na familia yangu wote, ndugu zangu, marafiki zangu, tunamshukuru sana kwa msaada wake, na namwombea maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amuepushe na mabaya yote. Hicho tu ndo ninachoweza kumwambia. Kwa sasa hivi naona afadhali kulingana na vile mwanzo. Mwanzo alikuwa hawezi kunyanyua mkono, hawezi kunyanyua miguu na mwili mzima. Lakini sasa hivi upande ambao unaonekana umeathirika ni upande mmoja tu ambao ni wa kulia, ndo ambao bado.
Nikiripoti kutoka Songea, mimi ni Millard Ayo, Ayo TV.